Ambao umenipa kibali kuja mbele zako. Asante kwa ajili hata hili neno ambalo linakuja. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe nafasi ya kuwa ni neno langu nikalitumie. Kataa kila hila ambazo zitaharibu kwenye ulimwengu wa roho kutokusikia na kulielewa hili neno. Mwambie tu Bwana asante, wewe ni wa thamani. Unaweza kumwambia Bwana unampenda namna gani unavyompenda. Mwambie Roho Mtakatifu akuweke kwenye utisho wake. Rabo shete rima yako sika. Asante Bwana Yesu. Amen. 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 Wakati tunaendelea, nadhani vijana tuliokuwepo tangu Jumatano tunajua utaratibu. Ungekuwa unamwambia kijana au mtu aliyekaa kiti afu akaona cha mbele hakina mtu kwamba hicho ndo kiti chake cha kukaa. Unaweza tu kumwambia tu kwa hekima kwamba hicho ndo kiti chako cha kukaa. Unaweza kumkumbusha pia, huenda akajua ni kiti cha mwingine. Yaani nazungumzia wewe uliyekaa kwenye kiti ukaona kiti mbele yako kiko wazi, sogea kwenye hicho kiti ambacho kiko wazi. Ni jambo la hekima sana. Yaani chochote kilichopo mbele wazi, hata kama kikiwa mstari wa 3 kutoka kwako, wewe sogelea hicho kiti, kaa. Hapo ndio nafasi yako ilipo. Sogelea tu kiti cha mbele. Tusogee tu mbele. Alafu acha vile vivyo wazi nyuma kabisa. Sio kama naeleweka sawa sawa. Hata kama ni shemasi, wewe sogea kiti ambacho kiko mbele. Kwa sababu shughuli ya shemasi sasa hivi najua imeisha, si ndio? Sasa hivi tuko kwenye wakati wa neno. Kuna baraka zipo nyingi sana. Huwezi elewa Mungu anataka utafakari namna gani kwenye hicho kiti ambacho kiko wazi. Amen. Ni harusini peke yake ndipo ambapo utapata utaratibu wa kukaa viti. Sijui kama unanipata, kwamba unaweza ukaenda harusini ukakaa kiti cha mbele ukakuta ni cha wazazi, ukaambiwa tafadhali naomba uhame. Lakini kwenye uwepo wa Mungu kiti cha mbele ni haki yako ya kukaa. Haleluya. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa heshima ambayo uongozi wa vijana na vijana ambao wamenipa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kibali na kwa mtumishi wake ambaye anahudumia madhabahu hii kuniruhusu pia. Maana najua viongozi walisema, alafu baba pia akaruhusu kwamba sawa. Kwa hiyo nalitukuza jina la Kristo kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, na Mungu awabariki sana vijana. Unaweza kujipigia makofi sasa. Mimi naitwa Erick Audax, mwanafunzi wa Kristo. Amen. Nimeoa na mke mmoja mrembo sana, mzuri sana. Yaani mzuri sana yani. Kuna wakati namwangalia nasema, da, Bwana uliyenipa haya macho utukuzwe. Haleluya. Najivunia kuwa naye kwa sababu tumeiona nguvu ya Mungu, na naamini ameniambia yuko ananiombea ili Bwana anitumie sawa sawa. Haleluya. Tulikuwa tukiendelea na tangu Jumatano kwa habari ya utambulisho wa kimungu, divine identification. Na leo hii pia tunaenda kuuelewa tena utambulisho mwingine. Zipo tambulisho nyingi za Mungu, lakini utambulisho wa Mungu katika nguvu ya mamlaka ya imani. Unaweza kuandika tu utambulisho wa Mungu katika nguvu ya mamlaka ya imani. Kila mmoja hapa tukimwambia kuhusiana na imani ni nini anajua, si ndio? Mwingine anajua kabisa mpaka Waebrania inazungumza nini kwa habari ya imani, si ndio? Anaelewa. Na mara nyingi zaidi sisi wa Kristo tumependa sana kupenda vitu vya feeling, yani kupenda vitu vya hisia kuliko kujua kile kinachozungumzwa. Ukimwambia mtu sasa hivi Kwa habari ya imani, hapa alipo anaweza akaichukulia imani kwa namna ya ajabu sana. Lakini nikawa natafakari muda sio mrefu hapa, kwa nini Kristo alisema tuwe na imani punje? Punje tu. Kwa sababu imani ni jambo kubwa na zito sana. Kuitamka imani ni jambo jingine na kuishi imani ni jambo jingine. Na katika kanisa watu wachache sana ambao wanaishi kwenye imani. Na wale wanaoishi kwenye imani wanaona matokeo ya imani yao kwa maumivu makubwa mno. Mimi nataka nikufikirishe leo na umtafakari Kristo aliyesema hii jambo. Alafu uione namna gani imani ilivyotajwa na mamlaka yake unavyoitumia. Unajua, nilikuwa naongea na vijana hizi siku tatu, nikawaambia tunaweza tukajua andiko limesema, lakini Mungu aliyeachilia maandiko ametupa katika andiko kuna haki na wajibu wako wa kufanya. Sio kama unanielewa sawa sawa? Yesu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukisoma tu hapo unajua, mimi ni wa haki nitaishi kwa imani. Alafu anasema lakini akisita sita. Kuna nini hapo jibu lake? Sina nini? Sina. Yaani hatuna mjadala wa kujadili mimi na yeye. Lakini ni mwenye haki wangu ambao anatakiwa kuishi kwenye nini? Lakini kusita kuna kusababisha wewe usiwe na haki ya kuzungumza na Kristo. Utaniuliza mashaka yako wapi? Yapo mambo mengi ambayo ulitarajia kuyapata au kuyaona au kwenda Mungu kuyazungumzia. Lakini kuna wakati ambao ulisita. Hili jambo linawezekana. Lakini andiko linasema nini? Yote yanawezekana kwa nani? Kwa yeye anayefanya nini? Anayeamini. Nadhani hapa mzee, hiyo kuna saa asubuhi ya saa ya yote yanawezekana au ni ibada ya yote yanawezekana? Jumatano ni ibada ya yote yanayo, Jumamosi ni ibada ya. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kutupeleka katika kuiamini nguvu ya imani ndani yetu. Hapa kila mtu hapa ukimuuliza ana imani. Mimi nina imani. Na wengine wana imani ya kwamba mimi nina imani ya kujenga gorofa. Umri utakapoanza kutembea, akienda mbele za Mungu, si mara ya kwanza ataenda kusema Bwana nahitaji gorofa. Mara ya pili ataanza taratibu, Bwana lisiwe hata vyumba vingapi, nifanyie tu hata kaslopu. Kama vyumba vinne vinashindikana, nipe tu hata slope. Ametengua imani yake. Akiona mambo yameshindikana kabisa, nipe kodi tu, nisikose kodi ya nyumba, nipe fedha kwa ajili ya kodi. Yaani anaiua imani yake ndani. Kwa nini? Kwa sababu hayajui ama hayazingatii mamlaka ya imani ndani yake. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Biblia inasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Ni Wafalme, umepata 2. Wafalme wa Pili 7:3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wakaseme, mbona tunakaa hapa hata tufe? Kinachowakumbusha ni imani. Inakupa kutafakari, kwa nini niko katika hii situation? Kwa nini niko katika haya mambo? Kwa nini niko katika haya mateso? Kwa nini niko katika hili? Asa hawa wanajiuliza. Wakasema, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Yaani kwamba issue ni kufa, si ndio? Kwa hiyo wakajua kabisa kama tukitoka hapa tukienda mjini, kwa sababu wakoma si walikuwa wanatengwa, tutakufa huko. Sawa sawa. Wanasema nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Ina maana katika yote sisi tutafanya nini? Tutakufa. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Sijui kama unaelewa hii imani ya ajabu sana. Yaani kwamba tumeshaona kwamba kifo kipo. Tukikaa tutakufa, tukienda mjini tutakufa. Kwa hiyo hata hawa Washami waliokamata ile nchi na taifa, bado pia tukienda kwao tutakufa. Lakini walichogundua ni kitu kimoja cha kwanza, mtumwa hafi njaa. Yaani imani yao wanajua mtumwa hafi njaa. Yaani tutafungwa. Wewe unaweza kuniambia anayefungwa gerezani ana hali, wanalaga hawali? Hawalali njaa wale watu. Ndio unasikia kuna jela chakula cha bure. Hawalali njaa hata kama kuna mateso. Tunasema sasa twende huku, kwa sababu najua tu hawa watu watatuhifadhi. Wakituua tumeshaona pande zote tutakufa. Sijui kama unanielewa sawa sawa hapa. Wewe unajiuliza biashara yako inakuwaje? Masomo yako yanakuwaje? Hisabati ni ngumu. Ulisikia tu, nenda. Ukifeli ni sawa, hakuna cha kupoteza. Na ukifaulu ni sawa pia pia hivyo hivyo. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mtu mmoja anaweza kuwa hapa Mungu anamsemesha jambo kwa habari ya kuwa mfanyabiashara mkubwa au mtu mkubwa. Alafu Mungu huyo huyo anamwambia katika mtaji wako toa kiasi hiki weka kwangu. Alafu mtu anaanza kujibizana na Mungu. Sasa inakuwaje? Weka. Ikipotea ni sawa. Na hata Mungu akikuinua katika ule mtaji ulioweka ni sawa. Lakini unachojua ni kwamba nitakapoenda mbele za Mungu, kwa sababu ninamwamini, hawezi kuupoteza. Hawa watu hawamjui Kristo, hawakumtaja, ila walikuwa na imani ndani yao. Alafu kumbuka, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika jambo lolote la kiimani, wapo manabii wameshaliona. Hawakujui, wanakuombea kwa habari hiyo. Ukisoma nyuma kwenye hii andiko nyuma, Elisha alitabiri kwamba sasa chakula kitapatikana, lakini watu walikuwa wanakula mavi ya nini? Ya njiwa. Lakini Elisha anatabiri kwa habari hiyo. Kwa hiyo nyuma ya imani yako ulionayo kuna wapakwa mafuta wa Kristo wameshatamka kwa habari hiyo. Wanachosubiri kwako ni ile imani, mamlaka yako unaitumia vipi. Ubaya wetu ni uoga, na ndani ile shauku ya uoga ndio inayotuvuta katika kile kitu ambacho tunatamani tukione. Yaani unashangaa jambo ambalo litakutoa, unakaa unajiuliza maswali mengi, lile ndio lina majibu, kwa sababu wapo watu wanaomba kwa ajili hiyo. Hawakujui ila wanatamka. Hawa jamaa light wangejua kwamba Elisha aliwahi kutabiri, wangeona kwamba twende tu, na wasingepata yale matokeo yao. Haleluya. Sasa sikia. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Sikiliza, unaomba kazi, unataka kazi, unataka Bwana akubariki, una duka unafungua saa 3. Saa 3 asubuhi, Bwana jitwalie. Sikiliza, imani haifanyi kazi kwa uzembe. Sio kama unanielewa sawa sawa. Mamlaka ya kiimani hayafanyi jambo kwa uzembe. Hawa jamaa wanaamka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Ina maana walikuwa na uoga wa bure.
Kwamba labda patakuwa na ulinzi pale, si ndio? Lakini kumbe hakukuwa na mtu. Mungu anatazama ndani ya mioyo yetu, tunaamua vipi katika jambo litakalotupa nguvu kwenye maisha yetu. Sio kama unanielewa sawa sawa. Yupo kijana hapa anataka kuoa, yani akili yake yote ishawaza mahari. Anapelekaje mahari? Yule mzee nitamwendeaje jamani? Hivi mpaka anaanza kufanya research kwa watu. Ulitoaga mahari shilingi ngapi bro? Nini tena? Unataka nini? Umekuwa TRA? Nataka sio umri umeenda. Kwa hiyo mimi nikikwambia mahari yangu wewe ndio utaenda kuoa hapo. Yaani unawaza negative kabla hujaona, kabla hujakaa kwenye field yako. Hao jamaa wakaona, wakatembea, alafu wanafika sehemu kumbe hakuna mtu. Biblia haituambii, lazima kutakuwa na watu ambao walikuwa wanasema ila pale tuwe na technique za namna gani tutawakwepa hao wa kwanza. Labda pengine walisema hivyo. Mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Si umeelewa hii point jamani au namna gani? Hawa watu walikuwa watu wangapi? Wanne. Sawa sawa. Washami wanatajwa kama jeshi. Ukizungumzia jeshi maana yake ni watu si chini ya 100. Si ndio? Hilo ndo jeshi. Kwa hiyo limekaa kambi. Kuna ulinzi wa kutosha. Cha kwanza, hawa watu ni wakoma. Ina maana wametengwa. Hawana maana. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Alafu wanatembea, wakati wanatembea jeshi linasikia kwamba kuna jeshi zaidi yao linakuja. Wanaongea kitu gani hao? Tukimbie hapa, hatutoboi, hakuna anayebaki. Hello? Hakuna anayefanya nini? Kwa nini hakuna anayebaki? Kwa sababu wanaokuja wana nguvu zaidi yetu. Alafu jiulize tu swali moja. Jeshi linaposikia taharuki kama hiyo, lazima litume watu wa kuchunguza, si ndio? Lakini kilichowafanya hawa watu wasichunguzwe ni ndani ya imani zao. Twende mbele. Hawana tumaini jingine. Leo hii kanisani kuna watu ambao wanatamani kupata vitu. Wana wachungaji zaidi ya 6 wanaowaombea. 6. Lakini yuko hapa tarehe 10. Shahidi hata anayenitazama promover. Wana wachungaji wengi ambapo Mungu akitoa muujiza hawajui ni nani amefanya. Na wanashindwa kujua kwa sababu hawana mamlaka ya imani ndani yao. Na hawana utulivu wa Roho Mtakatifu kuinua imani zao. Nabii mfufua watu amemsave kwenye simu. Nabii katafunua kaseviwa kwenye simu. Yaani wana manabii wengi, wana watu wengi wa kuwaombea. Ndio maana hatuwezi kuiona imani ya Mkristo ikifanya kazi kwenye maisha ya watu. Hatumuoni Mungu, na mwili wa Kristo unadhoofishwa na kuzomewa kwa sababu hiyo. Hawaijui mamlaka ya imani ndani yao. Baba niombee tu, niombee. Lakini nje ya baba ana mababa zaidi ya 10. Akikaa chini anajiuliza, huu muujiza uliokuja nani? Nani ambaye Bwana alimtumia? Hajui. Ndio maana unafikia miujiza Mungu anaachilia baraka alafu zinapotea. Kwa nini? Kwa sababu hujui utaenda kwa nani Kuabudu au kusikia mafuta ya yule mtu ambaye amekupaka. Ndio maana niliongea na vijana tangu naanza, nikawaambia leo hii vijana sio waumini, ni washirika. Na uzao unaokuja ni wa washirika. Ukiangalia hapa anatoa fungu la 10 huku, huku ana dash. Yeye ninasikilizia. Mungu sio wa kusikilizia wapendwa. Mungu wetu sio wa kusikilizia. Sio wa kumsikilizia. Mungu sio dili. Ndio niliongea na vijana nikamwambia, mwimbaji mmoja sijui Mgogo sijui ni nani anasema hatuokoki kwenda Ulaya. Tunaokoka kutafuta ufalme wa Mungu na pendo. Ukiwa na imani ndani yako, mamlaka ya imani yafanye kazi, lazima lile pendo la Kristo liwe ndani yako. Utii wa yule ambaye anasimama kukutamkia baraka uwepo ndani yako. Ndiyo mamlaka itafanya kazi ndani yako. Hawa jamaa ukiendelea utaendelea nyumbani kusoma. Wakakumbuka, wakajua, baada ya pale wakaweka vitu vyao sawa, lakini wakakumbuka mamlaka kuipa taarifa. We kwenye imani yako umetendewa muujiza mmoja, uliwahi kukumbuka mamlaka ya Mungu ambayo inawakilishwa hapa, yani ile nini, balozi ya Mungu iko hapa, ni taarifa 10. Ubalozi wa Mungu ushawahi kwenda kuuambia kwamba Bwana, mimi nilivyokuja hapa kwenye ubalozi nikalia, Bwana alinisikia na akanithibitisha katika imani yangu. Yaani mtu anataka labda kujenga nyumba, ameshirikisha zaidi ya mapasta sita. Hiyo nyumba itajengeka? Huyu kwenye imani yako haijengeki. Huyu atapiga roho za ukoo. Huyu atapambana na roho zinazozuia. Kila mtu ana maombi yake. Sasa Mungu akikaa chini anaangalia, sasa huyu jamaa Bwana Ima, nakutaja jina kwa sababu nakumudu. Huyu Bwana Ima ana namna gani huyu? Ni mtu gani? Mbona hana misimamo? Mimi nakwambia leo hii watu sio kwamba matasa hawapati watoto. Ni kwa sababu ya ule upumbavu ndani yao unaua, unadhoofisha mamlaka ya imani ndani yao, kwa sababu hawana misimamo ya kusimama katika yule wanayemwamini. Mamlaka ya imani haipo. Sio kwamba leo hii wafu hawafufuki, lakini wakati baba yako anaumwa kansa, ulikuwa na wachungaji wangapi ambao walikuwa wanaombea hiyo kansa? Na leo hii wachungaji baadhi yao hawataki kusikia, wanachotaka ni kwenda kuomba. Hawataki kusikia sauti inasemaje kwa Mungu. Siku moja nilikuwa nasema na Katekela. Siku moja Katekela kuna mtu alikuja, amemfuata. Anahitaji sana. Alafu akasema, mimi siwezi kukuombea. Ila nasikia ndani yangu mtafute Eric akuombee. Yule jamaa akanipigia simu. Alafu alivyonipigia simu nikamuuliza tena Katekela, Pastor, kweli Bwana amesema? Ambia amesema. Na mimi nikasema kwa neno lako alilosema, huyu mtu apokee anachokihitaji. Na Mungu akatenda jambo kwenye maisha yake. Kitu gani? Ni kwa sababu anayeijua mamlaka ya imani atakuwa na utulivu wa kusikia. Mimi huyu Bwana ndio naweza kuweka mikono ukanitii nikafanya, lakini ndani unasema nani amuombe? Amen. Ndio maana utasikia, niliomba, nikaenda kanisa hili sikupokea. Wewe unaenda kupokea ama unaenda kwa imani? Hawa jamaa walichoenda sio kupokea, sio kumiliki. Ni kwamba Bwana atakachokiachilia ndio chao.
Leo hii hamna imani. Leo hii makanisa mengi yanabeti. Wanabeti. Natoa 100,000, Bwana anataka milioni 100. Wewe, Mungu sio wa hivyo. Mungu ni mfanya biashara lakini sio wa betting. Hawezi beti na wewe. Bwana, sikiliza, naitamkia hii hela yangu ikazae, ikazae, ikazae wapi? Trust me, watu wengi leo wanabeti. Yaani hawafanyi kutoa fungu la 10 kama kanuni ya Mungu, kama kanuni ya kiimani. Na unajua muasisi wa fungu la 10 ni nani? Yakobo. Muasisi alifanya kwa imani. Bwana, nitakapoenda, nitakapofika na nitakapokuta hiki na hiki na hiki, nitakuletea moja. Leo hii watu wanakuja, Bwana, ukinipa milioni 100 nitakuletea milioni 10. Si una beti sasa hapo? Mamlaka ya imani ndani yako lazima iwepo kwanza. Ili upokee, ni lazima mamlaka yako ya imani ifanye kazi ndani yako. Amina. Napenda kwenye nadhani Marko kule, habari ya Yairo na yule mama. Cheki, wameenda wawili kwa imani tofauti tofauti. Sawa sawa. Yairo alikuwa mwanajeshi mkubwa kabisa, afisa, akashuka akalia, akatoa sauti. Imani yake ilimtuma kupaza sauti. Sijui unanielewa? Alafu yule mama anaona mimi siwezi kupaza sauti, ila ninachokijua nikigusa ili pindo napokea. Unafikiri Yesu hafanyi kazi sasa hivi? Unafikiri miujiza haipo? Ipo. Leo hii mikutano ya Injili, chini kuna kibwagizo, leteni wagonjwa na wenye matatizo, Bwana atawatendea. Yaani ni kivutio cha watu kuja. Alafu wale wagonjwa na wenye shida mbalimbali wanakuja na shida zao, alafu wanampima Mungu wako kwa ile imani yako ya ujinga ulioiweka ya kwamba walete, alafu waombei. Wewe mwambie tu njoo, kuna habari njema za ufalme, inatosha. Akifika si ana shida na hiyo habari njema ya ufalme. Roho Mtakatifu anayeona sirini atatenda sawa sawa na imani ulioweka mkutano wako. Mimi nashangaa sana sana sasa hivi. Hivi Mungu hafanyi kazi? Yupo, anafanya, anatenda. Na ndio maana leo hii adui alichojua, kwa sababu ya upumbavu wa watu kutokuijua imani, ameinua wapiga dili kutawala imani za wapumbavu. Yaani wale wapiga dili tena leo wanawashambulia hadi manabii wa uhakika kwa wivu. Ili unajua jambo dogo la uovu linasambaa sana kuliko jambo jema. Kwa mimi nikiwa mpiga dili sina hekima ya kimungu kumtaja huyu mtu ana Mungu ndani. Nitataja uovu. Alafu kwa sababu ya watu kutokujua wataudaka ule uovu kuliko ule wema wa kwanza. Siku moja Jack ananiambia kama shetani anaweza kumsaidia kazi Mungu kwa 100%, tuna mashaka na huyu shetani. Yaani shetani akwambie jina la Yesu linaokoa. Shetani, shetani. Kwa sababu ya mamlaka ya imani ndani yetu hatuna. Mamlaka ya imani ndani yetu kutokuwepo, tunawafanya baadhi ya watu wasiojua nguvu ya Mungu kuwafanya kuwa Mungu watu. Baba, ni wewe peke yako Baba. Unamjua anayetakiwa kusujudiwa? Ni mmoja tu. Ni mmoja tu nakwambia. Anakuja pale Nabii Eric, mzee wa kiatu. Nikikinyoosha tu hivi kila mtu anapokea. Natafuta watu wangu 6 ambao watakuwa na shuhuda. Nikiingia, mtaji wangu ni kamera. Nafungua YouTube.
Natafuta 100,000 nalipia kipindi redioni, nabii mzee wa kiatu. Alafu naita, kabla sijaanza naomba watu waje wenye shuhuda. Wanakuja mbele. So wamelipwa. Kwa kweli baba ulivyoinua kiatu, biashara ikachangamka. Huyu si mwenyewe huyu. Kila mtu atakiamini kiatu mzee. Kwa sababu ndani hatuna mamlaka ya imani inayotusababisha tutende mambo katika neema ya Kristo. Hatuna. Tunapotea. Na tatizo letu kama kanisa la Mungu, tunapotezwa sana na ziada, selfish, ubinafsi wa kutaka mimi, kila kitu ni mimi, maombi yako ni mimi, chochote ni mimi. Huo umimi ndio unaokupoteza kumuona Mungu kwenye maisha yako. Umimi. Hapa mzee ametangaza hapa mkutano, kuna mtu anaiangalia laki yake ni kama anaona anaenda kufilisika, anaihurumia, na ikiwa mfukoni anaibembeleza, tulia, nitakulinda, hautaenda talitha 10, nitakulinda. Wewe ni wa chipsi na baga, nitakulinda katika hilo. Laki yake hiyo. Anaona kutoa spika kanisani, watanufaika wengi, kanisa waga lina hela. Kuna wale waandishi ambao wanakuja kanisani kuangalia sadaka zinatolewaje. Wakija watu mbele hapa, leo zimenyakwa. Ni wako hivyo. Yaani ni watu wa mahesabu. Halo, tunataka tuitafute mamlaka ya imani ndani yetu. Ile mamlaka ya imani ndani yetu ndio itakayotufanya sisi tuone mkono wa Kristo ukitenda kazi kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Ndio utakaotufanya sisi tuone nguvu ya Mungu ndani yetu na tumfurahie Kristo ndani yetu. Leo hii watu wameufanya wokovu kuwa mzito na ni mzigo sana, ni msalaba. Lakini Kristo ni pendo. Yaani kila kitu ni mateso. Siendi kanisani kama sina 100,000. Ya nini? Si unajua michango. Yani michango. Yani sio, yani ni issue ya kwamba ni lazima. Ukisikia mchango maana yake ni mimi nataka nitatoa ama sitaki. Usitake kutuletea hapa habari za kwamba ni mzigo. Yaani sasa hivi mtu kutoa sadaka anaona ni mzigo, sio wajibu. Alafu mkute yametangazwa maombi ya kumiliki na kutawala, anavyowahi kanisani. Wa kwanza saa 8. Kwanza anaweza kawaza hata kapiga simu kwa shemasi. Hivi maombi yalipangwa saa ngapi? Sikumbuki vizuri. Ni leo kweli? Ni leo. Aona Esther muongo. Atakuwa amechanganya. Eti dada Jackie, maombi ni leo. Hayo ni ya kumiliki na kutawala. Msikilizie atakapokuwa kwenye corridor pale. Ninamiliki, ninatawala nini sasa? Ili uende wapi kwenye kumiliki na kutawala? Wapi? Yaani kwa ajili gani? Kama ufalme ni mzigo, kwenye kumiliki na kutawala utatawala nini wewe? Wewe utamilikiwa na kutawaliwa na nguvu za giza. Kwa sababu hizo ndizo ambazo zinakufaa. Ngoja niwaambie kitu. Na wewe ni shahidi wa hilo. Hapa hapa tu. Usingemjua huyu Kristo. Sawa sawa. Ulivyokuwa nyuma kwenye imani yako, ulikuwa utoitoi sadaka kila Jumapili, lakini ukifunga safari ya kwenda nyumbani kwenu kuiona mizimu, lazima kati ya 500,000 haipotei, yani haikosi kucheza hapo. Na kuna vizee vinavyokupigia hesabu ya mbuzi. Sasa hivi mbuzi kwa mzee Mathayo imepanda bei. Pale lazima ununue hata kama si 60,000 hivi. 60,000 ndo mbuzi unaweza pata angalau hata mababu akafurahi. Hilo Ndo zindiko linaweza likafanyika, maana damu itakuwa nyingi pale. Ni uongo? 60 60 ngapi? Nani ngapi ngapi? Unaenda kumwaga damu kwenye mizimu. Unafikiri kuna mamlaka ya imani itatokea ndani yako? Leo hii ukitishiwa, kwetu nimeaga, kwetu nimeaga, umeaga wapi kwenu? Umeaga kwenu. Yaani watu wanajizatiti na kuaga kwao. Unafikiri utaiona mamlaka ya imani ndani yako? Lakini Bwana anasema nini kwa habari hii? Tazama, umeona vyema, naliangalia neno nipate kutimiza. Haleluya, haleluya. Analiangalia neno apate kufanya nini? Ndani yetu tuna neno ambalo litainua imani ndani yetu, litainua mamlaka ya imani ndani yetu, litatusaidia kusimama na kutembea na nguvu za Mungu. Lipo, litatutetea, litatuongoza, litatufanya tuwe na utii kwenye mafuta ya mtu mmoja. Leo hii kwenye kanisa mtu mmoja anaweza kuinuliwa, badala ya kumuuliza Mungu kwa nini nimeinuliwa, mabega yanapanda, anataka awe Mungu mtu kanisani. Tukihitaji jambo tukupigie simu, tukuombe utuwezeshe. Bwana amekuinua, umenunua pickup na unajua kabisa kanisa lina mkutano, unataka tupige simu tuiombe pickup yako. Tulikuwa tunaomba tutachangia mafuta. Mafuta mngenipa mimi niweke mwenyewe. Tuma mtu tu alete hiyo hela tuweke. Nina sheli moja ambayo tunapewaga ofa. Unaiweka mfukoni, alafu unaachia pickup. Alafu unataka ikishusha mzigo iende kwenye issue zake, alafu tena wakupigie simu pick up ilete. Yaani umeshakuwa Mungu mtu. Na ukipigiwa simu na Petro huwezi kupokea. Wanataka mzee Kitua kabisa. Vijana kuwapa pick up hawa na wenyewe wanaweza wakaharibu. Nataka baba aseme. Baba ndio anapiga simu, maskini ya Mungu na sauti imekwama kwa kwenye mkutano. Mwanangu ndio mimi. Ni wewe baba? Ndio mimi, si unajua sauti. Sawa, inakuja. Nataka tu kuwa Mungu mtu. Hauwezi kuiona mamlaka ya imani ndani yako. Kwenye mamlaka ya imani, watu leo hii wanamiliki magonjwa. Yaani anajimilikia ugonjwa wake. Anajimilikia ugonjwa wake. Siku nilikuwa na mchallenge hapa mtumishi wa Mungu Esther. Nikamwambia, yaani mimi ninavyokujua na nguvu ulionayo umekubali kuvaa miwani. Unajua macho yangu yana vumbi. Yaani ameshakuwa ya kwake. Yaani yeye ndio kayaumba yale macho. Alafu anayajua mpaka yakiwa na shida yanatakiwa kutafutiwa miwani. Uko wapi hospitali nini? Si unajua ugonjwa wangu nilionao. Si unalijua tatizo langu nilionalo. Kwenye ulimwengu wa roho nataka nikwambie unamiliki kile unachokikiri kwenye maisha yako. Unapokea. Haleluya, haleluya. Haleluya watumishi. Unapokea. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, mamlaka adui shetani anakopi na kupesti kwa Mungu kwenye ufalme. Sawa sawa. Mtu mmoja akawa anasema, nyie mna wivu na wale watumishi, mbona watu wanafanikiwa? Nikamwambia kama yatakuwa mafanikio, hata ulimwengu wa giza kuna mafanikio. Sio kama unanielewa sawa sawa. Siku moja nilikuwa naongea kanisani nikamwambia baraka za sisi wa Pentekoste tuliokiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni za mchosho balaa. Tunapokea lakini za kuchosha. Leo hii nenda kalitafute basi la Mkristo anayeabudu kanisani, alafu tafuta basi la jamaa fulani, alafu panda kwenye lile basi la Mkristo, alafu safari itembee na huyo aende kwenye la jamaa, alafu niambie nani atawahi wa kwanza kufika. Lakini kuna baraka, tuna baraka, tuna Wakristo wana mabasi.
Yana nini? Tena tunayanunua kwa watoto wa mama zetu wadogo, si ndio? Aya, achana na hilo. Angalia linamtaja Mungu kwa kiasi gani akiwa kwenye baraka zake. Angalia tu anapokuwa proud na Mungu wake, alafu anamuandika. Ziangalie kosta za wapendwa ya Esther Masanja. Yaani ijulikane, watu wajue tu unamiliki kosta. Kwani ukisema utukufu kwa Mungu inapungukiwa nini? Tena sio kwa Mungu, utukufu kwa Yesu inapunguza nini? Angalia hata biashara zao. Majina ya yule wanayemtumikia yanawekwa juu, yanawekwa mbele kuliko majina yao binafsi, kwa sababu wanajua haya yote tumepewa na huyu tunayemtumikia, sio sisi tunaotakiwa. Kwa hiyo anayetakiwa kuheshimiwa kwenye mali na kila kitu ni huyu, sio sisi. Huwezi kupiga makofi kwa sababu unajua na wewe una plani hiyo. Leo hii ngoja nikwambie, Wakristo humu kanisani waliojenga ni wangapi? Waliojenga nyumba, yaani wenye nyumba, wenye mijengo, baba wenye nyumba yani wangapi? Wanyoshe mikono tu, wenye nyumba, yani wanaoishi kwenye nyumba za, hata kama umeinua tu bado haijaisha, nyosha tu. Tuko hao, si ndio? Kuna mtu aliweka mchango kwa ajili ya nyumba yako, si ni wewe? Lakini sasa nisikilizie, ukipangwa mpango wa jumba, yaani hapa tupange sasa tupate nyumba ya kuabudia ya watu 1000 katika kanisa la Talitha Kumi au watu 3000, uchorwe mchoro, halafu wale ambao walishawahi kujenga nyumba watakuwa wa kwanza kuikosoa. Baba hujui, hii ingeshushwa kidogo, bati zina bei, hujajenga. Bati zina bei, usitake mchezo. Yani hapa kangekuwa ni kajumba fulani flexible, yani kawepo, yani unajua, sio kama unanielewa sawa sawa. Lakini wewe ulijenga mwenyewe. Sasa vipi kwa Mungu wako? Shindwa kujitoa kwa ajili yake. Kaambia Mungu, nina mzigo wa nyumba yako, nataka iwe namna hii. Uione mamlaka ya imani ndani yako itakavyofanya kazi. Atuwasaidii. Yule huwezi kumtoa, anaenda kwa nabii wa mchicha wa pili, ukamtoa kwa sababu anajua mamlaka iliyomfundisha. Tulikuwa na baba hapa Nairobi, muulize mzee, ni shahidi. Mchungaji ana stress ya kiatu chake kinapigwaje dawa, hana stress ya nguo, hana stress ya chochote. Yaani yeye, kila mtu ana majukumu yake. Vijana walikuwepo pale wana majukumu yao, hata mlango afungui. Tulikaa mimi na mzee hapa tunasema, I say hii discipline ni ya ajabu sana. Akipanda madhabahuni wanajua nini wanatakiwa kufanya, sio kuitwa itwa praise, praise team, praise team tafadhali njoo. No, wanajua majukumu yao kabisa. Tutaenda South Africa, utajifunza hiki kitu, utakuja kushuhudia hapa. Naomba uwe ushuhuda wako wa kwanza wakati unatoa shukrani, wakati umepanda ndege. Huo ushuhuda wako wa kwanza. Umeona discipline ya namna gani? Nakwambia mzee huyu hapa ni shahidi. Tumeshuhudia mpaka nikamwambia mzee, sijawahi ona hawa watu wamefundishwa namna gani. Wanajua mafuta ya baba yao na wamebarikiwa, sio hohehahe, sio watu ambao hawana kazi. Wanayajua mafuta ya baba yao. Mimi nilikuwa nalala ka kijana kale kanafundisha darasa la muziki kadogo, kanafundisha usiku ile, kanawafundisha darasa la muziki. Alafu kanasema, yani wakati nimeanza, alafu nikajitoa kanisani. Hapo kwa Kiingereza sasa natafsiria, sio kwamba wanaongea Kiswahili wa South Africa, na kutafsiria nilivyoelewa.
Nilipoanza shughuli za kanisani na nikajitoa kwa bidii, Mungu akanipa kibali cha kufundisha watu mziki. Nikagundua bidii ya mtu anayoifanya kwenye ufalme inampa utambulisho wa mamlaka ya imani ndani yake. Jana nilikuwa nawaambia vijana hapa asubuhi walokuja, nikamwambia, je, wewe katika jambo gani unalolifanya linaubia na Mungu? Ni lipi ambalo unasema hili linaubia na Mungu wangu? Tunasoma shuhuda za kina Colgate, walifanyaje kazi? Wakina John Palm, leo hii makampuni yao ni makubwa mpaka watu wanasema ni ya Freemason. Hakuna Freemason. Historia zao zinataja mwaka wa kwanza ameuza chupa 3, akajua ni nani anayetakiwa kuwa na mamlaka, ni Kristo, akambinafsisha kampuni, alafu akamwambia ni ajiri, utaifikia Coca-Cola wewe, leta vinywaji unavyoleta, hautoboi, leta unavyoleta, kwa sababu ndani kuna ubia wa Mungu. Mamlaka ya imani inatambulishwa kwa mtu anayeujua ubia na Mungu wake. Sijui kama unanielewa sawa sawa jamani. Mamlaka ya imani inatambulishwa hivyo. Siku moja tulikuwa tunaongea na watu fulani, nikamwambia si kwa kujitapa wala namna gani, ila kila anayejaribu kuidondosha Promover hawezi, kwa sababu katikati ya Promover na agano la Mungu tuliweka ubia na Mungu wetu. Na nikamwambia sasa tunaenda kuifikia tuzo ya pili ya gold, na Mungu atatusaidia katika uhai wetu tukiwa na fimbo ni wazee, tunashuhudia red gold yetu Promover. Tuzo inakuja. Achilia mbali redio na TV ambazo tutafungua. Nakwambia katikati tulimjua ambaye tunatakiwa kumpa ubia ni Mungu. Ana faida nayo. Tumeacha kazi. Kuna wakati alivyoanza Jackson kuacha kazi tukajiuliza mbona kama tutafeli. Alafu baadaye nikafuata nikasema sitaki kazi nyingine. Redio zinaniita. Nawaambia hakuna mshahara mtakaonipa zaidi ya Mungu anaonipa. Oh, utafilisika. Leo napanda Ethiopia Airways, naenda South Africa. Wataipanda lini? Nina trip 3 za uhakika. South Africa achana nayo, hiyo imeshapita kabisa. Nina trip ya kwenda Misri. Misri na kanyaga. Na trip ya kwenda Ghana za uhakika. Ni mwewe. Mwewe ndio unatembea. Utaniambia nini? Mpaka uje ufikirie kwenda South Africa leo wewe utaenda kwa kazi. Na hiyo mnapigana, mnarogana mle ofisini. Sisi tunachaguliwa. Pap pap pap, nenda. Mwewe tu. Sio anamwambia hapa mtumishi Esther. Ananiambia, yaani umetoka Burundi tu na Nairobi na ndege. Nikamwambia sasa unataka nini tena? Zipandwe na wakina nani? Sisi ndio tumeandikiwa kupanda ndege. Yaani nimtumikie Mungu, nijitaabishe, nisipande ndege? Awe, huwezi kuniambia hiyo habari. Lakini hawakujua watu siri iliyokuwa nyuma ya maumivu yetu kama Promover. Leo wanasimama kabisa, wanatumika na shetani. Tunarudi nyuma tunamwambia Baba, fimbo unaowachapa endelea kwa kunguta. Kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaokuja kuangalia hivi haya yanayotumika na shetani makina nani, na mengine yanatuombaga hadi namba za kujiunga Freemason. Tunaambia hakuna Freemason. Freemason ni Yesu, okoka. Mnazingua, wanaondoka. Si kama unanielewa sawa sawa? Ubia wako, we mbia wako ni nani anayekupa mamlaka ya imani? Sisi tunapigwa vita alafu tunasimama. Na wakati mwingine hata siombi mimi, kuna watumishi wanaiona vita, wanamuona Erike anapigwa, wanamuona Jacktan anapigwa, wanaingia kwenye maombi, Wanaanza kulia. Nini? Ni ubia wako katika kitu unachokifanya. Huwezi kujitoa. Mimi nimeoa tu juzi hapa. Nitakiwa nisiende vitani mwaka. Niko na mama tu ndani. Tuangalie mtoto anapatikanaje hapa. Mama ananiambia pale, sasa baba, kibiblia ulitakiwa uwe nyumbani. Namwambia sawa, lakini mzee wa mavuno anataka mavuno. Mama, tutasherekea tu. Acha kwanza tumkusanyie Mungu mahesabu. Sio kama unanielewa sawa sawa. Tunamjua. Sikuwa nakupa ushuhuda wa dhati kabisa ndani. Siku moja walivamia nyumba ya dokta kwa Jacktan, kaenda kazini kwa Mungu. Yule mtu amesema, ameambiwa nimetumwa nikuue, amemshikia kisu mke wa Jacktan. Alilitaja jina la Yesu. Yule jamaa alitaka kumchoma, akaishiwa nguvu. Mama yule akapata nguvu ya kukabiliana na kijana. Alafu akachukua kamera. Nilipopigiwa simu ananiambia, shemeji, kamera imepotea. Nikamwambia, no, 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 shem, umeumia? Hilo, kamera yenu. Umeumia? Hey, siumia. Nikamwambia kamera itapatikana. Nakwambia tulikuwa na Ima hapa, tunaenda. Kamera imeokotwa na mtu. Na inaletwa, tunapigiwa simu. Nilichosema ni kitu kimoja tu. Bwana, kama hajaumia mke wa mtumishi wako ubarikiwe. Lakini mimi ninachojua kamera sio yetu, ni ya kwako. Wewe ukiruhusu tutumie simu, hatuna shida. Lakini kama ni yako na inafanya kazi yako, tutaikuta kamera. Hivi kweli kweli. Na mtu aliokota na akaangalia ndani, kulikuwa na notebook ya PK, akapiga simu ya PK, alafu kamera ikapatikana. Na yuko peke yake tu, hana mtu. Kinachomsukuma ni nini? Mungu anamwambia, we, hii ni kamera yangu, piga simu hii. Anatiisha. Ukiweka ubia kwenye duka lako na Mungu, Mungu mwenyewe anazungumza na biashara. Siku moja nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mama mmoja, anasema alikuwa hauzi, katikati kuna mtu mwingine anauza. Kumbe kuna maroho yanakuja yanazuia pale. Kuna kama linini sijui lile limsukule linazuia duka, hawaoni. Alafu anasema nashangaa watu wanafika mlangoni wanaondoka. Alivyojua nguvu ya mamlaka ndani yake, akaanza kukemea. Alafu akamwambia Bwana, nataka uwe mbia wangu. Siku hiyo yule wa pembeni yake anamfuata kumuuliza, mganga wako ni yupi? Mbona kampiku mganga wangu? Ubia wako na Kristo unakutambulisha. Mamlaka ya imani ndani yako yanakutambulisha. Ukisimama ofisini umeweka kwamba Kristo ndio mbia wako, nataka nikwambie ofisi nzima, hata bosi mwenyewe kuna favor utakuwa unapewa tu. Bosi, samahani, nataka kwenda kwenye ibada. Tena wewe baba, kimbia kimbia, muda umeisha. Unajua nimeajiriwa kama kijana, tunatakiwa tujitume. Umetenda majukumu yako. Alafu namwambia Roho Mtakatifu, nimemaliza kile ninachotakiwa. Huu ni muda wa kukutumikia, nataka niende. Utasikia tu unaambiwa, haupumziki, nenda kapumzike. Alafu wewe uende kupumzika. Wakati wengine wanapumzika, wewe una ziada ya kumtafuta Mungu. Niliwaambia vijana juzi, Danieli alipoambiwa kuna zuio la kumtumikia Mungu, kuomba, akafungua kabisa dirisha, maandiko yanasema, alafu akaanza kuyashusha. Ripo shatarabakose terebekosika. Ijulikane wewe ndio Mungu naye kuabudu. Ijulikane wewe ndio Mungu ambaye unatakiwa kusujudiwa. Ijulikane wewe ni Mungu. Wakamuona, wakamshtaki, akashushwa. Wakati anashushwa kusema neno, anaendelea kunena, anamwambia Bwana asante kwa sababu wanaenda kuiona nguvu ya ajabu ndani yako. Anadumbukizwa kwenye tundu lile la simba. Simba wana njaa, alafu wanamuona, wanamlambalamba mtumishi wa Bwana kwamba karibu simba zaidi yetu ambaye umetupwa humu, tu una utisho zaidi yetu.
Wewe umjui Mungu wewe, umjui Yesu wewe. Yesu anaheshimisha ambavyo hujawahi kuona. Bwana anaheshimisha. Anaheshimisha zaidi ya chochote. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Mimi mpaka nilikuwa nawaza wale wanaosema hapa ni wapi? Wanasema tufike mbali, hapa ni wapi? Yesu anafikisha hapo ambapo watu wanakuambia huwezi kufika. Huwezi kufika, unafika. Kinachokufikisha ni mamlaka ya utambulisho, imani yako ndani yako. Jamaa wametupwa kwenye tanuru, moto unawaka mkali ambao watu walioenda kuwasogelea, waliowarusha waliungua. Alafu njemba zinaungua kamba, alafu zinapiga injili. Neno litasimama, yapo ndani, neno litasimama mambo. Na malaika anakuja watatu, wanne. Neno. Yaani jamaa anaangalia wafalme, hii ni skrini au ni nini? Anambia tupo karibu na wewe, ujumuike kwenye furaha hii. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa ule uzuri wa Kristo ndani kwenye utambulisho wa imani yako. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Halo. Unataka kuielewa hii nguvu? Tafute Kristo kwa dhati. Hapa, hapa. Nyenyekea kwa baba yako hapo. Ata release mafuta ya mamlaka ya nguvu ya imani ndani yako. Sijui kama unanipata sawa sawa. Nyenyekea tu. Na kama leo unaweza, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba rehema. Nilikuwa na mababa wengi, sasa sitaki. Nilikuwa na walimu wengi, sasa sitaki. Nataka ninyenyekee kwenye mkono wa mtumishi wako ambaye ulinipa kibali cha kuwa hapa, kusimama, kuyatii na kuyafuata utakayoyasema kwenye kinywa chake. Hautabaki wa kawaida. Sijui kama unanipata. Hauzuiliwi kusikiliza mahubiri mbalimbali, huzuiliwi. Hauzuiliwi. Lakini hayo hayawezi kukuhamisha kwenye imani yako. Umenielewa sawa sawa? Hivyo nataka kuniambia, tujitolee mfano sisi tuliooa. Tujitolee mfano ambao hamjaoa huwezi kuwahusu sana. Unataka kuniambia ukila hotelini mtumishi hapa au baba, siku hiyo Glory akipika chakula utamwambia haupiki kama hotelini? Si umekula imetoka? Kula, maliza nawa, siku hiyo mlo umeenda sawa sawa. Lakini nyumbani, chakula cha nyumbani ndicho ambacho kinamfanya mtu kunenepa, kuwa na afya, sio vya hotelini. Achana na kula vya hotelini. Acha kula vya hotelini. Kula nyumbani kwako. Hauzuiliwi kwenda kula baga siku moja moja, huzuiliwi. Lakini huwezi kuniambia utakula baga siku zote. Kuna ugali wa dona uko nyumbani na nini? Na dagaa. Dagaa limetoa jicho namna hii. Hilo ndio linaokunufaisha. Hilo ndio shavu linatoka. Sio samaki mmoja uliomkuta hotelini hawezi kukufanya unenepe. Watu wanakula vya hotelini, ndio maana mna afya mgogoro, ndio maana mnaambiwa mna kisukari, kwa sababu mnakula. Watu wana kisukari cha imani kinawatesa. Watu wana mapresha ya imani yanawatesa. We mtu gani bwana, kila siku unadondoka dondoka tu miaka yote? We mtu gani bwana ambaye hatujawahi kuiona neema ya Mungu? We mtu gani bwana hujawahi kununua hata kiatu chako tu? We ni mtu gani wewe? Kwa sababu una hizo kisukari. Sio kwamba ufanikiwi, ni sababu hujui mamlaka ya utambulisho wa nguvu ya imani ndani ya madhabahu ambayo Bwana amekusudia uwe hapo. Hujui. Ndio maana unalegalega tu. Kila siku unakula hotelini. Huwezi kunenepa. Na hiyo vya hotelini vitakupa stress, kwa sababu kila siku utataka kumfurahisha mpishi. Utamtafutia hela.
Utahangaika kila siku kwenda kupata hela. Sio kama unaelewa sawa sawa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Hapa kuna neema. Nakwambia hapa ipo. Mimi kila nikisimama, hao wadogo zangu ni mashahidi, huwa nawaambia na wanafuata, wanajua huyu jamaa ana imani zaidi, wanajua. Mimi hakuna kitu eti sijui nitaanza kulialia na najitetemekea. No, najua Mungu niliye naye na najua ninavyomdhibitisha ndani yangu. Hainifai kukuambia nina Mungu kiasi gani. Mungu akubariki sana. Barikiwe. Sio kama unanipata sawa sawa. Na kama unayo ya kwako simama tu, usione aibu hata kama ni buku. Maka unaweza kaanza kuwaza kwamba zinakuja misimbazi, huwezi kumbariki mtumishi hata kama ni 1000 tu. Hii madhabahu inanena. Sio kama unanielewa sawa sawa. Haitaki, unaona? Ameona tu ailete. Mungu akubariki. Ndio. Bwana, mimi nimemwambia hapa mtumishi. Yes. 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 Nimemwambia mtumishi hapa Sunday, alinikuta asubuhi pastor. Nikamwambia unajua, akaniita, njoo twende ubiri. Nikamwambia unajua sijui naenda kuzungumza nini. Akaniambia, he? Nikamwambia yes. Akaniambia lakini utakachokipata huo ndio ujumbe wenyewe ambao Bwana amekukusudia. Nimekaa nimeutafakari hapa, ndio nikaanza kuandika hapa. Hapa. Sijui kama unanielewa. Niliwaambia vijana waliokuwepo asubuhi Jumapili, Jumamosi. Niwaambia hivi, mimi hakuna vijana nilikuwa nawaogopa mzee Kitua kama vijana wa hapa. Walikuwa wanani challenge sana. Kumbe ni baadhi baadhi, sio wote. Hauna masimba hapa, ni baadhi. Mimi nilikuwa nikija hapa, nikimwangalia Joshua hapa, nikiangalia praise the hawa ni hatari. Nilivyokuja la kwanza wakanitia moyo, tunaenda mtaani. Hii naongea siri siri hata watu hawasikii, ili uimarike kwenye imani yako. Tunaenda mtaani, tupo tayari. Tulikutana hapa wageni na vijana baadhi. Yake usijifanye unabonyeza bonyeza. Hii inakuhusu. Kila mtu akajigawia majukumu yake. Unajua napika. Inatumia muda gani kusonga ugali na kutengeneza na ndi mboga? Ni muda gani? Inatumia masaa. Na injili tunaenda masaa. Kwa hiyo ina maana saa 7 hadi saa 9 hujasonga ugali kweli jamani. Hii ni sababu ya ajabu sana. Nilimwambia mimi huyu dogo na mudu huyu, nilimwambia dogo unapoelekea, mimi nilikuwa nakuogopa sana wewe kwenye imani, kumbe hamna kila kitu hapo. Walikuwa akisimama Jackie kuomba, siku moja tulikuwa tumeenda sehemu, Jackie tulikuwa paka alikuwa anani stress. Jackie muda wote kafunga na stressika. Hivi mimi ni nani jamani? Kila saa nakula. Kesho nafunga, afu kesho sifungi nakula. Unamwona Jackie kafunga. Nasema Mungu nipe hii neema. Nipe hii neema. Afu kumbe mimi na neema pia ya kwenda kitaa nikazungumza na mtu kwa ujasiri, alafu mfungaji anang'ang'ania kwenye masufuria kuhubiri. Yuko na vitunguu tu papa papa. Hakuna kila kitu. Ifikie wakati ambao vijana wa Talitha Kumi wakitembea, vishindo vyao vinawaleta watu kwa Kristo. Wakizungumza, biashara zao zinawaleta watu kwa Kristo. Ifikie wakati huo. Yaani hauhitaji kumtaja Kristo ni nani, ila biashara yako inamzungumza Kristo. Yaani inamtaja Kristo. Alafu anatamani kujua huyu mtu anasali wapi. Kwa sababu tumeroga, tumechoka, hatuliwezi hili jamaa. Haleluya. Si naongea na mtu hapa ambaye ataenda kusimama? Au bado niendelee tena kuwaona tu Talitha Kumi vijana hawa? Hans huyu hapa. Hans. Nilikuwa najua ndio tutamkuta. Yaani image yangu yote nilikuwa najua Hans yuko. Simuoni. Najiuliza Hans ni nini? Hans ambaye anaimba Kisii Watu wanabarikiwa, watu wanamshuhudia Mungu. Ansi hapa Dodoma hamna kila kitu. Wakisii wangekuwa wanarudi leo, kuna semina ya vijana na Kisii wapo, nyota zako sita zingeshushwa kabisa. Mpaka nikajiuliza Ansi anaumwa? Akaniambia, unajua bro, stress za harusi. Nikamwambia sikiliza, hujajua wewe. Mpe Mungu, mkabidhi Mungu. Wewe unataka kuoa, mkabidhi Mungu. Mwambie Bwana, mimi nashughulika na kazi yako na mimi shughulika na kazi yangu. Uone harusi itakavyokuwa. Watu watatoka mataifa kushuhudia ni nini. Niache hata kuhubiri. Na muda wa sadaka hujatosha kabisa. Msije mkamaliza sadaka. Maki naona anahurumia hata mifuko inasema namna gani. Ila Roho Mtakatifu ndo anataka hivyo. Wife anaona hapa, anaona hizo zote atazitaka. Usiniambie kitu niliona. Fikia wakati huo, kabidhi kazi yako. Amka asubuhi. Mimi niwaambia vijana siku moja, amka asubuhi saa 11, nenda kanisani kama unaweza, au tenga muda wako sebuleni, omba, mwambie Bwana nakabidhi siku yangu ya leo, alafu nataka nikuone ukishangaza watu kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe leo mimi nakwambia asilimia kubwa za vijana wanafanya kazi mindset zao. Amemuona pastor kapiga kaunda, hii kaunda inaweza ikawa shilingi ngapi? Naenda kukazana, hii kaunda lazima niwe nayo. Nakwambia mimi ni kijana, najua. Sio kama unanielewa sawa sawa. Hawa waulize hao. Huwa nawaambia habari za kuwazawaza tunavaa suti kaka zenu. Msitake kujifananisha na sisi. Sisi tuliingia kwanza kuomba. Na wewe unataka nivae suti kama Brother Nego. Wewe unajua kabla ya suti kuvaa nilivaa nini? Nilivaa gunia. Nikalia, nikagaragara kwenye mavumbi, nikaomba. Omba kwanza, alafu ione neema ya suti kwenye maisha yako. Unataka tu kuvaa vaa suti. Oh, nataka upako kama wa baba. Upako wa baba, mzee anakaa kule anapigwa baridi, nyoka linapita pale kwenye hema. Unataka kujilinganisha na mzee wako? Wewe unalala kwenye godoro, tanform, banko, alafu umelala umeinua, alafu ukifika muda, baba katika jina la Yesu Kristo, unasikia mbu. Alafu unataka kujilinganisha babako wewe. Umetoa wapi mamlaka hayo? Umetoa wapi? Kwa Biblia yupo nani yule tajiri? Ibrahim, si ndio? Si kwa tajiri. Unaambiwa kwenye rekodi za dunia wanashindwa kuandika utajiri wake. Sio kama unanielewa sawa sawa. Maana hawajui kiasi cha fedha alichokuwa nacho kuandika kwenye rekodi. Hivi alafu Mungu alisema Ibrahim utakuwa tajiri. Hivi unataka kuniambia ulikuwa utajiri wa aina gani? Hatusomi tu hiyo tukajua tukamwambia Mungu, biashara yangu na kubinafsisha kuanzia leo. Kinachotakiwa kwangu nipe hekima ya kuingia na kutoka, alafu haya mengine mimi niwe chini ya uongozo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa chini ya uongozo wa Roho Mtakatifu, Mungu anakupa neema, hautaiabudu fedha yako. Nataka kumaliza kwa ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nasoma siku moja. Sasa chanzo changu kama kitanidanganya sawa. Nilikuwa nasoma siku moja, mtumishi wa Mungu Oyedepo alienda kwa Idahosa. Oyedepo wakati anaanza huduma alikuwa mchanga sana, alikuwa hana fedha. Akaenda kwa Idahosa. Alipofika nyumbani kwake akakuta Idahosa wametoa sadaka. Kwa hiyo Idahosa ametandaza fedha zile chini. Sawa sawa, anazikanyaga. Manake anaziambia fedha, utakuwa chini yangu na hautanitumikisha. Oyedepo alipopiga hodi akakuta fedha, akawa anataka kuziruka, kuzikwepa. Idahosa akamwambia, zikanyage tu, hizo ziko chini ya mamlaka yako. Chini ya mamlaka yako. Leo wewe unaendeshwa na fedha kiasi gani? Yaani fedha inakufanya asubuhi unaamka saa 11 kuwahi kazi, hiyo fedha.
Lakini Jumapili kwa sababu ya fedha zinavyokutumikisha na umekuwa mtumwa, unaiona Jumapili ni siku ya kulala mpaka saa 4 kasoro ujiandae uje kanisani. Unaona utumwa wa fedha ulivyo? Yaani Mungu anayekupa afya haumuoni wa thamani, ila bosi anayekuambia you are fired ni wa thamani na ana heshima kubwa. Unaona tunavyotengeneza kanisa la ovyo sana. Ina maana kanisani kila siku kwenye matangazo tunahimizwa kuwahi, lakini ofisini hutakuta tangazo la kuwahi. Likiwepo, mzee wangu, siku hiyo ujue hiyo wiki ni ya moto hivi. Ujue kuna mkaguzi. Nakwambia ukweli. Lakini kila siku hapa tuna au tangazaji mzee wa kanisa. Sasa kila Jumapili ipo hapa. Lipo, yani limekuwa moja kati ya matangazo tunayotakiwa kuyasikiliza. Tunahimiza kuwahi, ibada zetu ni saa hii mpaka saa hii, tunahimizwa. Alafu huyo sasa msikilizie anayechelewa, msikilizie anavyoangalia muda wa kumaliza. Watu wanaangalia saa, kuna pilau, mhubiri hajui kama kuna pilau. Vipi huyu jamaa, yeye yupo tu kwenye utambulisho wa nguvu ya imani. Tumemuelewa amalize. Roho Mtakatifu ananiambia tuna lisali moja mbele. Sisi tunakula hapa hapa. Ananiambia tunalo limoja na lingine la pili na kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo pilau tunaweza tukaila kwa uongozi wa Roho Mtakatifu saa 10. Jiweke sawa kiimani. Sawa sawa. Kwa sababu pilau hatukuwa tunalitarajia. Tunachokitarajia ni hiki ambacho Roho anaiambia kanisa. Tusiwe baridi au vuguvugu. Ni baramia tuwe moto kabisa au tuwe baridi kabisa. Tusiwe huku na huku, utachanika. Sawa sawa. Huwezi kuutumikia mabwana wawili. Huwezi. Sasa Oyedepo alipozikanyaga fedha zile, automatic kwenye mamlaka ya nguvu ikamfanya kuwa mkubwa. Ndio maana unaona Winners Chapel ipo kila sehemu. Alafu kwenye waraka wake ameandika kwamba Winners sio kituo cha yeye kupata fedha na sio umiliki wa familia. Akifa haruhusiwi mwanafamilia kurithi Winners kwa sababu sio yake. Sijui kama unanielewa sasa. Kuna watoto wa wachungaji wengine ya ajabu kweli. Yaani yenyewe linawaza tu alisomi, linawaza eti liwe mchungaji kama baba yake. Uliitwa wewe kuwa mchungaji. Oh, kanisa la baba nitalea. Kanisa la baba yako. Kanisa ni la Kristo. Oh, baba yuko kazini. Yuko kazini wapi? Tafuta kazi. Tafute Mungu na wewe. Unajua, ngoja nikwambie, mahusiano ya Mungu ni yako. Hata kama baba yako huwa anaamka kuomba au mama yako anaamka kuomba, mahusiano binafsi ya Mungu ni yako wewe. Ndio maana unamuona Yakobo, Mungu wa Esau akumfanya Yakobo awe hivyo. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mungu wa Esau alikuwa mwingine na wa Yakobo mwingine. Mungu wa baba yao mwingine na huyu mwingine. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, kama unataka nikubariki, toka kwenye nyumba ya baba yako. Kwa nini asimbarikie pale? Tafuta mahusiano yako wewe binafsi na Mungu wako. Haleluya. Tafuta mahusiano yako wewe na Mungu binafsi. Alafu mjue Mungu binafsi. Mungu sio shirika. Ndio maana kanisa haliandikwi shirika la waenda mbinguni duniani. Mungu ni wa binafsi mahusiano. Amen. Ndio maana utashangaa eti mtu anakuambia mnatuchanganya. Hauchanganyikiwi. Kwa sababu gani? Wewe kinachokuchanganya ni kutokujua neno na kumjua Mungu. Sio mchanganyo. Promover mnatuchanganya sana shuhuda. Wewe kila mtu ana ujumbe wake kibinafsi. Ndio maana sasa hivi hapa kuna mtu ananielewa na kuna mtu mwingine haelewi chochote. Yaani mwingine anawaza sasa ni wiki ya vijana, mbona haongelei vijana? Yaani haelewi. Na hatumshangai. Unafikiri tunamshangaa? No, tunajua tu kwamba ni kwa sababu ya ubinafsi wa Mungu ndani. Haelewi, yani haelewi. Yupo tu. Wakati mwingine anasikia ka sauti kanamwambia tu angemaliza.
Yaani haelewi. Yaani kichwani mwake kinacho sound sasa hivi ni Simba Day. Anaangalia utambulisho saa ngapi sijui. Hivi jamaa hajui. Alafu bahati mbaya akijua sasa ndio shabiki wa Yanga ndio kabisa anaona huyu jamaa mchawi. Nakwambia mtu anaangalia, tukamuone Sako. Hivi unajua maana yake? Wachawi wananyunyuzia na wewe umenyunyiziwa. Spirit. I'm telling you. Hello. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Yaani mtu anawaza huu muda utakuwa utambulisho. Kuna mwingine ashamuuliza mwenzake, "Oi, mmetoka kanisani? Tuna jamaa mmoja hapa amepewa madhabahu leo kama yake. Kaing'ang'ania. Vipi utambulisho?" Umeanza. Mimi nampa dakika 5 tu. Kama vipi bila ulao liende tu. Nakwambia. Kwa hiyo kuna ubinafsi wa kumtafuta Mungu. Ukifata kijana mwenzako anapomtafuta Mungu umefeli, umeisha. Ukimfuata mtu sio anaomba, anaombaje? Umeisha. Siku moja Apostle Ndege alikuwa anasema siku moja alikuwa anamshangaa jamaa mmoja kanisani anaomba hatari. Anavunja, anaomba. Apostle Ndege akatamani awe kama yule jamaa. Siku moja akawa anamfuatilia pale. Kumbe jamaa amekariri Biblia vitabu vyote. Kwa akianza tuanze kuomba Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Mwanzo. Kwa ameng'ang'ana kwenye hiyo tu. Lakini ukimuona hadi jasho, Kumbukumbu la Torati, Luka kati, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, yuko vile. Akaona huyu ndio nakomaa naye huyu mshikaji huyu. Atanipoteza huyu. Si kama unanielewa sawa sawa. Siku kabla sijaanza kunena kwa lugha, sijamjua roho ndani yangu. Kana shangaa watu hawa, nikaona kalugha ni kazuri sana aka. Kazuri. Nikaenda nyumbani kukajaribu. Kwa sababu kukajaribia kanisani kanaweza kakakuaibisha. Kasa sapa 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 sapa. Mbona akasaundi kama hawa? Sio kama unaelewa. Siku nilikuwa Masumbwe nikamwambia, sikiliza, tuache tu hivi. Kunena kwa lugha sio kama unawasha generator. Sio kama unawasha generator. No. Ikiingia ndani roho, roho ndani, ile lugha ikisemwa, aliyeko jirani akiwa rohoni anaelewa wewe unasema nini. Kwa hiyo mamlaka ya imani ni ya kwako wewe personal. Sio fulani anamtafuta Mungu kwa namna gani. Sio kama naelewa sawa sawa. Utambulisho utauwai. Nina vitabu vingine nataka nikupe. Tuvumiliane. Tunaosubiri utambulisho wa Sako tuinue mkono. Tutauwai tu. Haleluya. Nataka tuone neno hili. Tufungue kitabu cha Luka 7:1-10. Luka 7 inasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu kufa. Naye Ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alimtuma wazee wa Yahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtu huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alimtuma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda uende, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanye hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa ya namna hii. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Huyu jamaa anahitaji uponyaji bwana, lakini anajua mamlaka ya Yesu, anaijua. Anaambia Bwana, mimi ambacho nakihitaji ni uponyaji, sio wewe uje nyumbani kwangu. Nahitaji hiki. Kwa hiyo sema neno moja tu, mimi nitapona. Wewe una baba wangapi wa kukuambia sema, unawaambia sema neno moja tu? Wangapi? Ni mzee peke yake. Wewe una mzee peke yake wanasimama, baba sema neno moja. Umeona wako wangapi mzee? Angalia, nyosha, nyosha. Mliokuwa mmenyoosha tu kwanza. Mliokuwa mmenyoosha. 1, 2, hapo 3, 4. Hao wanne, tarehe 10 yote wana watu wengine wa kuambia sema neno. Mnakula hotelini nyie. Rudi nyumbani. Sawa? Piga supu ya dagaa home. Utanenepa. Haleluya. Tunamhitaji Mungu aseme neno moja kwa habari ya ugonjwa ulionayo, kwa habari ya hitaji ulilonalo. Mimi juzi Roho Mtakatifu alisema na mimi juzi. Ilikuwa juzi, yes. Juzi, jana, oh, yes. Alisema jana, yes. Wale walioingia jana kwenye semina, tulikuwa kwenye, wale ndio Mungu aliwakusudia. Na Bwana atawatendea. Waliokuwa wanahitaji ajira, wakimaliza shule hawana haja ya kuhanya, zitawafuata kwa sababu utambulisho wa Mungu upo pamoja nao. Waliokuwa wanahitaji watoto anawapa. Kuna wengine niliwapa maelekezo nikamwambia, sikiliza, acha tena kuomba kwa habari hiyo, mwambie Bwana asante kwa sababu amekupa. Niliwafuata binafsi binafsi nikawaambia Bwana amekupa. Sijui hajawahi kunishirikisha, lakini nini kinachotokea ni Roho Mtakatifu anasema mwambie huyu hivi, mwambie huyu hivi. Jana nilikuwa nawaambia vijana hapa, mimi nikimaliza hapa narudi tena YouTube nakaa kusikiliza, alafu nashangaa, alafu nasema na haka kalikuwepo, nilikasemaje semaje mimi. Alafu najiuliza baadaye nikipiwa kama napitiwa usingizi, najiuliza hii jamaa ni hatari, hii jamaa Yesu analitumia, Roho Mtakatifu analitumia. Alafu nakumbuka ni mimi ndio nayefundisha semina kabisa. Na ndio maana mwenyekiti nilimwambia, alikuwa ananiambia material, vipi material? Nikamwambia material nitakupa. Yaani sina material niliyoandaa kabisa. Sina. Yaani haya nitakuja kuyasikiliza yote ndio niandike kwenye laptop ndio nitakutumia. Kwa sababu sina. Nimwambia sasa nitakupa material gani mtumishi na mimi sina. Kwa mfano hapa nakuja kukwambia hii, nakuja kukasikia hapa sasa hivi kaseme aka kaluka akasaba ngapi. Simama kwa miguu yako.
Sauti kabisa. Wewe ni Bwana. Acha kusubiria vyombo, endelea tu. Sema tena, wewe ni Bwana. Wewe ni. Ipo nguvu unapokiri hilo. Wewe ni Bwana. Kama unaweza kuinua mikono yako ukamwambia huna Mungu mwingine. Mwambie tu sina mwingine, naye mwambie maneno haya. Yes. Wewe ni Bwana. Sema kwa sauti yako kubwa zaidi. Mwambie wewe ni Bwana. Iongeze tena sauti yako, lipo jambo linafanyika ndani. Ribobo seterebe kosi. Iko mamlaka ya utambulisho wa kiimani ndani yako. Oh, haleluya. Lituma neno lako. Rabobos. Kama unaweza kuongeza sauti tena ukamwambia wewe ni Bwana mponyaji. Ukaiongeza tena zaidi ya hapo kwa imani yako. Yes. Rababosete. Ribabobosata rabakos.
Ponya. Rudia tena maneno hayo. Wewe ni Bwana uniponya. Wewe ni Bwana ponyaji. Ulituma neno lako ponye. Wewe ni Bwana ponya. Nyosha mikono yako juu. Maneno ya Mungu yaliyoletwa kwako ni amini na kweli. Ninayapenda maneno ya Mungu. Kazi ya maneno ya Mungu ni kukuchonga, ya kutengeneza katika umbo linalofaa kwa matumizi ya Mungu. Linaondoa kiburi, linaondoa majivuno. Lakini Mungu siku zote ana mawazo mazuri na wewe. Siku zote Mungu anasema afurahii kifo cha mtu mwovu, ni afadhali akaghairi. Tunaamini Mungu amesema na sisi, na Mungu yupo kwa yule ambaye aliye tayari. Mtu aliye tayari Mungu hawezi kumpita. Biblia inasema kila ajaye kwangu hata tahayarika. Mimi kama kuhani, kwa neema ya Mungu amenipa madhabahu hii. Wewe huwezi kuona ninachoona mimi, kwa sababu kile ninachoona mimi ndio mwelekeo wa kule tunakotakiwa kufika. Na ndio maana wakati mwingine huwa ninakasirika na kuchukia kumuona mtu ambaye ana mpango mkubwa na Mungu lakini hajitambui. Na hata ukisema naye anaona kama unamfuatilia maisha yake. Hata ukimwambia haleluya. Nimewahi kusema tena hapa, Mtu anayekupenda atakwambia ukweli. Esther, mpaka viboko na makofi nimewahi kumpiga mara nyingi. Unapomuona leo amekuwa mtumishi anaitwa, na kama ulivyosikia hajaenda darasani kwa maana ana elimu kubwa, lakini ana elimu ya Mungu ndani yake. Ameshaenda Kenya, kesho kutwa anaenda Burundi, anaenda Afrika Kusini, ataenda Ghana, ataenda Misri, ana mwaliko wa Marekani. Lakini ni kwa sababu alisikia na akakubali kupokea kile ambacho mimi nilikiona yeye hakuwa anakiona. Nilimuona Esther nikiwa Bujumbura. Ninamfuata Esther hata kuokoka bado. Lakini leo anaweza akasimama na wachungaji, maaskofu wakamsikiliza. Sasa inafika mahali kuna watu wengine hata ndevu bado hujaota unaanza kuwa na kiburi. Nilisema wiki iliyopita, ujue safari yako ni fupi. Huwezi kupokea hiyo mamlaka ya kimbingu. Haleluya. Haleluya. Amesema Eric, milango inafunguka tu. Anaenda South Africa, alitoka Burundi kuja Kenya kwa ndege, ataenda Ghana, ataenda Misri na sehemu nyingine. Lakini ni nini? Alijibinafsisha na Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukashindana na anayefanya kwa ajili ya Mungu. Anaweza akadhuharika, akafukarika, ukamdharau. Kumbe Mungu anamtengeneza. Amen. Mungu anafanyaje? Anamtengeneza. Baada ya muda mfupi utamshangaa. Mzee, sana nimependeza. Kazi ya Mungu. Viko vingi tu, vipo vingi, viko vingi. Vinakuja vitu vingi vizuri. Sikiliza, niliwaambia hata wiki zilizopita. Mimi mpaka nilikuwa naogopa. Tumeenda na mtumishi wa Mungu kule Nairobi, kila mchungaji anakuja anataka niwe baba yake. Sasa nikajiuliza kuna kitu gani wamekiona? Si ndio? Mpaka huyo aposto tunakoenda huko kesho kutwa tarehe ngapi? Na mimi nitakuwemo kwenye hiyo safari, naenda. Amen. Na tiketi tayari ipo ishakuja ya kwenda na kurudi. Anasema Wakristo wake wanasema huyu aposto wetu hajawahi kumkubali mchungaji mwingine wala kumpa madhabahu wala kushirikiana naye madhabahu moja. Wakaanza kujiuliza imekuwaje wewe mpaka na yeye ananiita na mimi tena niwe baba yake. Amen. Sasa wakati mwingine tunaweza tukakwambia wewe usione, lakini kuna watu wanaona. Amen. Kuna watu wanafanyaje? Hapa hapa Dodoma wachungaji wengi sana wakiwa na mambo wananitafuta mimi. Watu wengine wakubwa sana ambao wewe na mimi hata kuwafikia unaweza usiwafikie, lakini wanatafuta madhabahuni hapa hekima ya Mungu. Sijaona, mimi sijui imetoka wapi, lakini ni kwa sababu Mungu huwa anamtambulisha mtu mwenyewe. Haleluya. Kama unataka kutambulika, usijitengenezee wewe njia za kutambulika, utaaibika. Lakini jishushe mbele za Mungu ili akuinue kwa wakati wake. Mimi mara nyingi nimejificha mahali mahali ninapokwenda, lakini watanitoa kule, watasema kitu kwa ajili hii. Kuna watu wengi tumewatamkia hapa na Mungu amewafanyia makubwa, lakini lazima uwe na moyo wa kutaka. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Njaa maana yake ni uhitaji, Kiu ni uhitaji. Ukiwa na njaa na uhitaji wa haki, Mungu atakupa. Nyosha mkono wako juu tuombe. Lakini nasikia hivi, kama kuna mtu moyo wake unamwambia kabisa, mara nyingine umekuwa na wasiwasi ama akili yako inakupa kutokutulia na Mungu, pita mbele huku, pita mbele. Unajua unaweza ukajikuta mpaka Yesu anakuja bado unatembea kumtafuta Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu. Oh, na kuabudu Baba, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Oh, wastahili Baba, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Hallelujah. Imba maneno hayo kwa bidii.
Mungu wangu,
Na kuabudu. Oh, wastahili Baba,
wastahili
sema kutoka rohoni. Kweli unahitaji kumpa sifa Yesu peke yake.
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Wastahili.
Na kuabudu,
Hallelujah.
E Mungu wangu,
Na kuabudu Yesu.
Na kuabudu.
Imba kwa sauti kabisa, wastahili.
Wastahili sifa za moyo wangu,
Na kuabudu,
uliniumba nikuabudu,
na kuabudu,
E Mungu wangu,
na
kuabudu.
Nisikilize. Wangapi wanaamini kwamba waliumbwa kumwabudu Mungu na kwamba Mungu alikuumba umwabudu, lakini hujakuwa na ibada zinazostahili, na kwa sababu hiyo Mungu anakutazama kwa kukuonea wivu, na kwamba leo unahitaji kuja kukata huo mnyororo zuia usitoe ibada sawa sawa. Na kama uko huko, kile ulichokisema unajua ni kiapo, na kama hufanyi ni makosa. Hebu kimbia mbele huku mbele. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba Kama humwabudu Mungu sawa sawa, maana yake una mapungufu mazito. Leo tunahitaji kukata huo mnyororo ambao umekuwa ukikurudisha nyuma. Unajua, katika kumwabudu Mungu unatengeneza utambulisho wa kiimani na kimamlaka. Unatengeneza kiti. Unajua kuna kuwa mteule na kuna kuwa aliyeitwa. Wengi tumeishia kwenye kuitwa. Tunakosa nafasi ya kuwa wateule kwenye nafasi mbalimbali ambazo Mungu ametukusudia tuziishi. Tunakosa nafasi. Ni sawa sawa kwenye mchakato wa ugombea urais, wanateuliwa watu wengi, viongozi wengi kutoka vyama mbalimbali. Huyu ni mteule wa CCM, huyu ni wa CUF, huyu ni wa Chadema, huyu ni CNRA, lakini baadaye anachaguliwa mmoja. Ukishachaguliwa bado haukujatosha kuchaguliwa, unakwenda kuapishwa, alafu unapewa mamlaka. Hupewi mamlaka kabla ya kuapishwa. Watu wengi wanaishiaga kwenye kuchaguliwa, hawasogei kwenye hatua ya pili ya kuapishwa ili upewe mamlaka. Sikiliza, kama Samia angeishia tu kwenye kuchaguliwa, asingesogea kwenye hatua ya pili ya kuapishwa, asingekuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Lakini alipoapishwa akashika katiba, pale pale akapewa mamlaka, jina likabadilika, akaitwa amiri jeshi. Manake majeshi yote yako chini yake. Pale pale akabadilika, yeye ndo anachagua, anateua, wewe utakuwa waziri fulani, wewe utakuwa hivi. Kwa nini? Alikwenda kwenye kiti. Kwenye kiti huwa kuna mamlaka, kwenye kiti huwa kuna utawala, kwenye kiti. Watu wengi bado tuko nje ya kiti. Kila mmoja ana kiti chake Mungu alichokusudia kwa nafasi yake, lakini huwezi kwenda kwenye hicho kiti bila kupitia utaratibu. Roho Mtakatifu naye huwa ana utaratibu wa kimungu. Nyosha mikono yako juu. Kuna wengine wana kiti cha biashara, wengine wana kiti cha ubunifu, wengine wana kiti cha siasa, wengine wana kiti robo sakaraba shandarus nribo ria sakarabo shandarus. Hallelujah. Roho Mtakatifu yuko hapa, anataka athibitishe, anataka kuthibitisha ile mamlaka ya imani uliyojifundisha leo. Lakini lazima tuanze kwa kumwambia kitu Mungu. Hebu sema, Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina lako takatifu ninakushukuru kwa sababu umenichagua. Asante kwa sababu sikufahamu kwamba ulinifahamu kabla sijazaliwa. Ulipokuwa Yesu unasema kwenye Biblia kuna watu wawili tu ambao ulisema sijawahi kuona imani kuu kama hii, ni yule akida wa Kirumi na yule mama Mshunami aliyesema hata mbwa anakula chini ya meza ya bwana wake. Nataka nisipokee sifa yoyote, niwe kama mbwa chini ya meza yako, chini ya meza yako. Nisamehe leo ikiwa kipo kiburi chochote ndani yangu. E Bwana, nisamehe, nisamehe na uondoe hicho kiburi. Ikiwa yako majivuno yoyote, e Bwana, ninatubu kwa ajili ya hayo majivuno. Naomba e Bwana unisaidie nitoke katika hiyo roho chafu. Kuanzia leo, ulisema kwa Daudi, uniumbie moyo mpya, moyo uliotulia, moyo usio na mahangaiko, moyo unaopondeka. Ninaposikia neno lako nipate kulielewa, nipate kulielewa, nipate kuliishi. Kuanzia leo, badilisha mfumo wa namna ya kutazama mambo, badilisha mfumo wa imani yangu.
Badilisha mfumo wa imani yangu kwa jina la Yesu. Leo ukazae kitu kipya ndani yangu. Nyosha mikono yako juu sana. Yes. Robo sarabasha darabos. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu. Oh, na kuabudu Baba, na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu. Hallelujah. Yes. Hebu sema maneno haya. Sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nami sasa. Ukae nami sasa. Ukae nami sasa. Fumba macho yako. Ukae nami sasa. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukae nami sasa. Ukae nami sasa. Ukae katika maisha yangu. Ukae katika maisha yangu. Ukae katika mipango yangu. Ukae katika uhusiano wangu na Mungu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako. Si umeita ushirika? Pokea ushirika wa Roho Mtakatifu ili agonge muhuri mwenyewe. Pokea ushirika wa Roho Mtakatifu. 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 Pokea ushirika, pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Wewe jiachie kwa Yesu, umeshaita ushirika. Uruhusu ushirika uje ugonge muhuri. Uruhusu ushirika uje ugonge muhuri. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushirika. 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 Pokea ushirika kwa jina la Yesu. Ushirika wa Roho Mtakatifu ukishuka ndani yako, magonjwa yanaondoka. Ushirika ukishuka ndani yako, ukaidi unaondoka. Ushirika ukiingia ndani yako, unapata utambulisho wa kimungu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Haijawahi kutokea Bwana ukimfungulia moyo ashindwe kuingia. Haijawahi kutokea Bwana ukimfungulia moyo ashindwe kuingia. Haijawahi kutokea unapojiachia kwake ashindwe kukugusa, ashindwe kukutembelea. Yes. Yes. Ushirika. Ushirika kuanzia leo. Ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea. Pokea ushirika. Ushirika ukaponde ponde asili. Pokea ushirika. Pokea. Pokea ushirika. Ushirika. Pokea ushirika. Ukaondoe mashaka yako.
Ushirika uondoe mashaka. Mashaka yakaondoke. Ushirika ukaondoe mashaka. Ushirika ukaondoe mashaka. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Pokea ushirika wa Roho. Katika jina la Yesu. Pokea ushirika. Ushirika wa Kristo ukaondoe mashaka yako. Katika jina la Yesu. Pokea ushirika wa Kristo. Pokea ushirika. Katika jina la Yesu. Pokea ushirika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Ukavunje vunje nira. Ukavunje vunje nira. Ukavunje vunje nira. Pokea ushirika. Pokea ushirika. Ukaondoe mashaka yako. Ushirika ukaondoe mashaka yako. Robo rianda rabo seketelerias. Ushirika. Pokea, pokea, pokea ushirika ukaondoe kuchoka kwako. Ushirika wa Kristo. Ushirika wa Kristo. Pokea ushirika ukarudishe nafasi yako. Ushirika wa Kristo urudishe nafasi yako katika jina la Yesu. Pokea ushirika. Pokea ushirika wa Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Heshima yako ikasimama. Pokea ushirika wa Kristo ukaondoa aibu yako. Ushirika wa Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushirika ukaondoe mashaka yako. Mashaka yako yaondoke. Mashaka yako yaondoke. Mashaka yako yaondoke. Mashaka yako robo saya mandarabos. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Ushirika wa Kristo ukakupe ujasiri na maamuzi sahihi. Ushirika wa Kristo ukakupe uamuzi sahihi na ujasiri katika jina la Yesu. Yemendo robo saka la bosi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ushirika wa Yesu ukarudisha thamani yako. Yes! Ushirika wa Roho Mtakatifu. Thamani yako irudi. Yes. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Pokea ushirika wa Roho Mtakatifu. Urudishe thamani yako. Sio waliotupwa tena. Wewe ni chombo cha thamani. Katika jina la Yesu. Bwana aondoe aibu yako. Ushirika wa Roho Mtakatifu uondoe aibu yako. Mizimu toka. Haya, mizimu kwa heri. Toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Roho za familia zikuachie. Ushirika wa Roho Mtakatifu uondoe uovu ndani yako. Uondoe macho ya kuzimu. Toka kwa jina la Yesu. Pokea imani mpya na ujazo sahihi katika jina la Yesu. Ushirika wa Roho Mtakatifu ukakuondolea alama za giza katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea roho ya aibu iachie. Ushirika wa Kristo ukishuka juu yako, roho ya aibu zinaondoka kwa jina la Yesu. Aibu kwa heri. Yes. Mosakarasa tererere. Ushirika wa Roho Mtakatifu Shirika ukavunje vunje nira, ukaondoe kongwa za kuzimu, ukaondoe mashtaka, mashtaka, mashtaka yote yaondoke, mashtaka yote haya, kwa heri. Mashtaka yanatoka, mashtaka yote yanatoka, na kila agano linavunjika. Ushirika wa Yesu, yes, kila agano linavunjika. Ushirika wa Kristo unapoingia ndani yako, maagano yanaanguka, maagano yanaanguka, vifungo vinaachia, nira zinakatika katika jina la Yesu. Tunakukomboa, tunakukomboa kwa damu ya Yesu, nakukomboa. Tunaituma damu ya Yesu ikalipe mashtaka, ikafute hukumu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, simamisha uthibitisho wa imani kwa watu hawa, haki zao zinazowastahili usiwapite, wapokee katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi, rudi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nyinyi ambao mmefika kwenye ibada ya leo. Sasa tunakuwa tunapofika kwenye mwisho wa ibada, lakini vijana kuna mambo mawili matatu wanataka kukamilisha hapa. Amen. Sasa sikiliza, ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema.